Ndasa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mwaka 2013 serikali ilitenga jumla ya shilingi bilioni 3.6 kwa ajili ya kuchimba visima vinane katika vijiji vinane, lakini hadi sasa ni shilingi milioni 184 tu zilizopelekwa. Na ile serikali ni lini sasa, kwa sababu lazima ya serikali ilikuwa kuchimba visima vinane, ni lini sasa serikali itapeleka pesa kwa ajili ya visima hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, hujasikia vizuri swali? Mheshimiwa Ndasa, sehemu ya mwisho ya swali ni lini?
Katika jimbo la Sumve na jimbo la Kwimba serikali ilipanga kuchimba visima vinane katika vijiji vinane: Isunga, Kadashi, Gumangubo, Shilima, Mande na Izimba A. Pesa zilizotengwa ni shilingi bilioni 3.6, lakini hadi juzi ni shilingi milioni 185 tu ndizo zilizopelekwa. Kwa miradi hii imekwama. Ni lini sasa serikali itapeleka pesa hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa Ndasa kama ifuatavyo. Tumeshaelekeza tayari kwamba ukishapata bajeti, halmashauri ikipata bajeti, kitu cha kwanza ni kufanya taratibu za manunuzi, kuhakikisha kwamba mkandarasi anaanza kazi, na kishatekeleza kazi utuletee hati ya madai ya mkandarasi tuweze kuipeleka kwa waziri wa fedha aweze kutupatia fedha. Nina wasiwasi, lakini tutashirikiana na Mheshimiwa Ndasa kuangalia ni kazi ipi imeshafanyika tangu kupeleka hiyo hela. Inawezekana kwa sababu hata wakati wa ziara yangu niliona hiyo, unakuta mtu ametengewa bajeti lakini hajafanya kazi yoyote, anasubiri kwamba kwanza aletewe hela. Utaratibu nao, ukishapata bajeti basi fanya taratibu za manunuzi na mkandarasi afanye kazi, akifanya kazi ndio tutampatia hela.
Mheshimiwa Mangungu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Aliyozungumza Mheshimiwa Ndasa anafanana na jimboni kwangu Mbagala. Kuna mradi ule wa maji Mpera Kimbiji ambao sasa hivi unafika miaka 8 haujatekelezwa. Lakini vile vile kulikuwa na mpango wa kuchimba visima virefu katika jimbo langu, mpaka leo mpango ule haujatekelezwa kwa kukosa fedha. Je, waziri anatupa jibu gani wakazi wa Mbagala na wananchi wa Mbagala kwa ujumla? Lini visima vile vitaanza kuhudumia jimbo la Mbagala na Dar es Salaam kwa ujumla? Na je, ule mpango wa visima virefu upo au umekufa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Serikali kupitia Wizara ya Maji inaendelea na mradi wa kuchimba visima vya Mpera na Kimbiji, na mpaka sasa tunavyoendelea tayari tumeshafikia 60% na mradi huo unakamilika mwezi Disemba mwaka huu. Baada ya hapo tutaanza na mradi mwingine sasa wa kuweka mabomba ambayo sasa yatatoa maji kwenye visima na kuyasambaza mpaka kwenye maeneo yake ya Mheshimiwa Mbunge ya Mbagala. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hakuna wasiwasi, vile ule mradi unaendelea na mwaka huu unakamilika. Lakini pia ameomba kwamba je, serikali ina mpango gani wa kuchimba visima? Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunaendelea kulingana na bajeti tunavyotenga, tutaendelea na kama maji yanapatikana tutaendelea kuchimba visima virefu.